Mahala ambako Twaweza inatoa matokeo ya maoni ya wananchi kuhusu siasa kwa mwaka 2015. Ni mimi Rainfred Masako, na huko ndani katika ukumbi kama unavyoona idadi kubwa ya wanaotaka kufahamu juu ya matokeo hayo wamekwisha kuwepo. Hivyo tujiunge moja kwa moja na mkurugenzi mtendaji wa Twaweza Bwana Aidan Eyakuze. Kwako Aidan Eyakuze.
Karibuni sana. Karibuni sana kwenye uzinduzi wa takwimu zetu au wa utafiti wetu wa Sauti za Wananchi. Na kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi ambacho kina changamoto nyingi kwa wanasiasa, lakini pia kwa wananchi. Wanaombwa kupiga kura, kuwasikiliza wagombea kwenye ngazi tofauti za uongozi, na wao wana maoni yao ambayo labda siku ya tarehe 25 mwezi Oktoba yataonekana watakapokwenda kupiga kura. Lakini sisi kama taasisi ya Twaweza huwa tunawauliza mara kwa mara maoni yao kuhusu mambo kadhaa ya taifa letu: siasa, uchumi, huduma za jamii, uhuru, uelewa wao wa mambo mengi tu. Na tumefanya hii kazi kuanzia tangu mwaka 2012 kupitia Sauti za Wananchi. Mimi naitwa Aidan Eyakuze, mkurugenzi mtendaji wa Twaweza, na ningependa kuwakaribisheni wote na kuwashukuruni kufika hapa kuwa pamoja nasi. Tunaye mgeni ambaye amefika hapa, Maria Sarungi, ambaye tutapata maoni yake baadaye kidogo, baada ya kuonyesheni takwimu na matokeo ya tafiti ambazo tumezifanya. Mgeni mwingine mwalikwa ambaye tunategemea atafika hapa ni Profesa Morris Mbago wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bila kupoteza muda wenu, ningependa kuenda moja kwa moja kwenye matokeo ya tafiti yetu ya mwaka huu ambayo inahusu mambo ya siasa. Kama inavyosema hapo, tumeita hii Sema Mwananchi Sema. Tumemuuliza yeye atuambie maoni yake kuhusu mwenendo mzima wa siasa, wa kujiandikisha na chaguo lake katika ngazi mbalimbali za uongozi. Labda kwa kuanza, Sauti za Wananchi ni utafiti wa kwanza wa njia ya simu ambao una uwakilishi wa kitaifa barani Afrika. Na matokeo haya yanajumuisha awamu nyingi tu ya sisi Twaweza kwenda kwa wananchi na kuwauliza na kuwahoji maswali mbalimbali. Kwa hiyo sio tu awamu moja, lakini zipo awamu kama unavyoziona hapo 5. Kwa hiyo awamu ya kwanza tulikuwa na wahojiwa 2000, awamu ya awali kabisa, na mpaka awamu ya kwanza ambapo tumepata wahojiwa wapya, kundi jipya la wahojiwa 2000 ya mwaka huu 2015, na hapo katikati tuna awamu ya 10 ambapo ya Oktoba mwaka 2013, awamu ya 24 ya mwaka 2014, awamu ya pili ya kundi jipya ya mwaka 2015 Julai na Agosti, na hii awamu ya Septemba mwaka 2015 ambapo tumeongea na wahojiwa 1848. Kwa hiyo huu ni mustasari wa 27 wa Sauti za Wananchi. Kila mwananchi katika kufanya utafiti huu ana nafasi sawa ya kuchaguliwa katika uchaguzi nasibu, yani tunaita hii random probability sampling. Kuna wengine wanatuuliza mbona mimi sijapigiwa simu, lakini kuna methodolojia ambayo tunaweza tukaeleza baadaye hapo kwamba kila mwananchi mtu mzima ana nafasi sawa ya kuchaguliwa katika uchaguzi nasibu na yeye kupewa simu ya mkononi na chaja ya inayotumia mionzi ya jua, ili kila mwezi tunampigia simu kumuuliza maswali kuhusu na kupata maoni yake. Kwa hiyo hii ndio methodolojia ya kuchagua wasampuli wahojiwa kinasibu, ndio njia pekee ambayo matokeo ya utafiti yanatoka bila upendeleo, random sampling.
Inatupa matokeo ambayo hayana upendeleo. Simu za mkononi kama nilivyosema na chaja zinatumia mwanga wa jua ziligawiwa kwa kaya zilizoshiriki kuhakikisha uwakilishi huu wa taifa. Na niseme kwamba ni uwakilishi, tumefanya utafiti huu Tanzania bara, Tanzania bara. Maswali yote yanayohusu watu waliotajwa kwenye matokeo haya, kwenye kura za maoni, hayakutajwa jina la mtu. Yaani tulipomuuliza mtu swali hatukutaja jina la fulani, mgombea fulani, hapana. Wao walikuwa wanatuambia majibu kutoka moyoni na vichwani mwao. Utafiti huu sio utabiri wa matokeo ya uchaguzi mkuu. Utafiti huu sio utabiri wa matokeo ya uchaguzi mkuu, ila tuliwauliza wananchi mwezi wa 8, je, maoni yenu ni yapi? Na ningependa sasa kuwaonyesheni matokeo. Mambo 9 ni haya kuhusu wapiga kura, masuala ya siasa na wagombea. Kwanza tumewauliza changamoto kuu Tanzania ni zipi? Na ningependa kuwakumbusheni kwamba kumbuka tumefanya hizi awamu kuanzia mwaka 2012, kwa hiyo tunaweza kulinganisha matokeo na jinsi maoni yao yanabadilika ya changamoto kuu za Tanzania. Kwanza, sijui kama mnaona vizuri hapo, mwaka 2012 changamoto kuu ilikuwa uchumi, mshale mwekundu huo, asilimia 49. Mwaka 2013 bado ni uchumi, asilimia 57 ndio nachogua kwamba ni changamoto kubwa. Mwaka 2014, mwaka jana, ni hapo hapo uchumi kwa asilimia 63. Lakini mwaka 2015 imebadilika, changamoto kubwa kabisa ni afya kwa asilimia 59, na inayofuata hapo ni upatikanaji wa maji, alafu elimu, alafu ndio uchumi. Kwa hiyo wananchi, changamoto zimebadilika, ilikuwa uchumi, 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 alafu sasa imekuwa afya, elimu, maji, uchumi umekuwa ngazi ya 4. Wananchi wanazikumbuka ahadi za wabunge. Tukawauliza hilo swali, je, mnazikumbuka? Asilimia 64 wanazikumbuka. Tuliwauliza swali, je, unazijua ahadi zilizotolewa na mbunge wako? Asilimia 64 wanazikumbuka, asilimia 30 hawazikumbuki, asilimia 5 hawajui kama wanakumbuka au hawakumbuki. Lakini tulipowauliza, je, mbunge wako alitekeleza ahadi alizozitoa? Hapo unaona kwamba watu wengi sana, asilimia 44, asilimia 44 wanasema hakuna, hakutekeleza ahadi yoyote ile. Asilimia 42 wamesema ametekeleza chache, na asilimia 6 ndio wanasema ametekeleza zote. Hapo katikati asilimia 8 ametekeleza zilizo nyingi, lakini wengi wa Tanzania asilimia 86 wanasema aidha ametekeleza chache au hakutekeleza hata moja. Kwa hiyo wanakumbuka ahadi za wabunge na kwa tathmini yao hawakutekeleza, kwa walio wengi hawakutekeleza hizo ahadi. Dhamira ya wananchi kupiga kura na uandikishaji wa BVR. Je, walionaje mchakato mzima wa kujiandikisha? Kwanza tuangalie dhamira. Wananchi karibu wote wana dhamira ya kupiga kura kwa wakati wa uchaguzi mkuu. Hapo kupiga kura asilimia mwaka 2010 waliotuambia walipiga kura ni asilimia 79. Waliojiandikisha mwaka 2015 ni asilimia 98 ya wale wote tuliowahoji. Wanaodhamiria kupiga kura ni asilimia 99.
Lakini wanaojua tarehe sahihi ya uchaguzi mkuu ni 57% tu. Tunadhamiria kupiga kura, lakini karibu nusu, zaidi kidogo ya nusu ndio tunaojua siku sahihi Oktoba 25 ya kupiga kura, Jumapili Oktoba 25. Labda tutaongeza sasa asilimia ya Watanzania ambao wanajua siku sahihi ya kupiga kura. Kwa hiyo tuna dhamira, lakini saa nyingine taarifa inabidi tukazitafute za siku sahihi ya kupiga kura. Na changamoto je, wa kujiandikisha BVR? Kwa walio wengi mchakato ulikuwa na changamoto, lakini walifanikiwa kujiandikisha. Nitataja changamoto niseme labda tatu au nne kubwa zaidi. Kwanza, foleni ndefu iliwakumba 68% ya wananchi. Alafu kutumia zaidi ya masaa 6 kwenye kituo cha kujiandikisha 51%. Kusukumana wakati wa kujiandikisha 37% tuliyakumba hayo, na mashini ya BVR kutokufanya kazi kwa ufanisi iliwakumba 26%. Mengineyo mtayaona kwenye machapisho ambayo mtayapata hapo baadaye. Lakini ukiangalia tulipokuwa tunauliza awamu kwa awamu mwaka huu huu tu, umeona kwamba idadi ya Watanzania walioweza kujiandikisha ilikuwa inaongezeka kadri muda wa kujiandikisha ulikuwa unaenda. Kwa hiyo tulianza na 12% tu mwezi wa 4 na wa 5 mwaka huu mpaka pale tulipofika Agosti na Septemba tarehe 7 tulikuta kwamba 98% ya wahojiwa wote walikuwa wamekwisha jiandikisha. Kwa hiyo zoezi zima limeweza kuwafikia wananchi wote ambao walikuwa wana dhamira hiyo ya kujiandikisha kuwa wapiga kura. Chama kipi kinaongoza? Sasa hapa ningependa kuanza kwa ngazi ya udiwani, alafu ubunge, alafu urais. Sawa? Tulipo na mimi naomba ninywe maji. Chama kipi kinaongoza? Tukawauliza Watanzania na majibu yao kama ifuatavyo. Katika ngazi ya udiwani, swali kama uchaguzi ungefanyika leo, kumbuka tumefanya utafiti huu mwisho wa mwezi wa 8, ungempigia mgombea wa chama gani kwenye ngazi ya udiwani? 60% mwaka 2012. Ndipo waulize mwaka 2010, someni hapo. Mwaka 2012 60%. Tuendelee. Mwaka 2013 CCM 44%, Chadema 31%, CUF 4%. Mwaka 2014, hii ni historia nawaambieni, CCM imeongeza kidogo 46%, Chadema imepunguza 24%, CUF 4%, wako bado pale pale. Na mwaka huu 60% kwenye ngazi ya udiwani, CCM 24%, Chadema 2%, CUF wamepoteza, ACT Wazalendo 1% kwenye ngazi ya udiwani, NCCR Mageuzi 1%, Ukawa, kwa sababu watu walitaja, kumbuka hatukuwatajia majina, Ukawa waliotajwa ni 3%, chama kingine 6%, na hajui au hana jibu 2%. Ngazi ya udiwani hiyo. Niendelee. Ubunge je? Turudi miaka mitatu iliyopita.
Mwaka 2012 asilimia 61 CCM katika ngazi ya ubunge, 29 Chadema, CUF asilimia 4 na wengine 0 0 0. Mwaka 2013 umeona tena punguzo la CCM asilimia 45 wangewachagua wabunge. Chadema imeongeza kidogo asilimia 30, alafu CUF pale pale asilimia 4, ACT hawakuwepo, NCCR Mageuzi asilimia 1, Ukawa hawakuwepo, chama kingine asilimia 2. 14 naona kidogo CCM imeongeza asilimia 47, Chadema 23, CUF asilimia 4, NCCR Mageuzi asilimia 1, Ukawa hawakuwepo, ACT hawakuwepo, hawajui asilimia 5. Wabunge angalau chaguo la wananchi chama katika bunge mwaka huu CCM asilimia 60, Chadema asilimia 26, CUF asilimia 3, ACT na NCCR Mageuzi asilimia 1 1, Ukawa asilimia 3, chama kingine asilimia 6 na sijui asilimia 2. Hapo je, urais? Kumbuka ni swali ni chama wa? Chama. Niende haraka sasa kwa sababu naona mwenendo mmeanza kuelewa kidogo. Mwaka 2012 ndio huo. 2013 urais tena CCM inapunguza, alafu Chadema iko pale pale asilimia 30, CUF pale pale. Mwaka 2014 tunaona ongezeko la CCM asilimia 51, Chadema 23, punguzo hilo, alafu CUF wako pale pale. Mwaka 2015 matokeo ndiyo hayo, asilimia 66 chaguo la Chama cha Mapinduzi kama rais, Chadema asilimia 22, CUF asilimia 1, ACT 0, NCCR 0, Ukawa asilimia 3, chama kingine asilimia 6 na hatujui asilimia 2. Naomba niendelee. Ukaribu na wananchi, tukawauliza wao wanajisikia wako karibu na chama kipi? Hapo hapo unajisikia uko karibu na chama gani zaidi? Nitaenda haraka kwa sababu tunarudi huko huko ili muone mwenendo wa chaguo la wananchi. CCM inapungua, Chadema inaongezeka hapo katika ukaribu wa wananchi. Alafu mwaka 2014 pale pale CCM inabaki na asilimia 54, wakati Chadema inapungua asilimia 27, CUF wako pale pale, ACT hawapo, NCCR asilimia 1. Mwaka 2015 ukaribu wao umerudi kidogo, CCM pungua kidogo, Chadema, CUF asilimia 2, ACT Wazalendo asilimia 1 ya wananchi, Ukawa asilimia 2, hakuna jibu na kingine, jumla asilimia 7. Nafasi rasmi ya Ukawa inaeleweka? Hapa tuliwauliza wananchi maswali mawili. La kwanza, je, Ukawa ni chama cha siasa kilichosajiliwa Tanzania? Na wengi wanajua kwamba Ukawa ni chama cha siasa kilichosajiliwa Tanzania. Asilimia 49, nusu ya wananchi wanajua kwamba Ukawa ni chama kilichosajiliwa kama chama rasmi Tanzania, na ni theluthi moja tu ambayo wanasema hapana, na asilimia 18 hawajui. Tukauliza swali la pili, je, Ukawa itaonekana kwenye karatasi ya kupigia kura?
kama mojawapo ya vyama vya siasa siku ya uchaguzi wa mwaka 2015? Mimi nafikiri mnajua jibu. Haitakuwepo. Chama neno Ukawa halitakuwepo kwenye karatasi ya kupiga kura. Lakini zaidi ya nusu ya Watanzania wanatarajia kuliona hilo neno kwenye karatasi zao za kupiga kura. Na ni robo tu ya Watanzania, ya wananchi ambao wanasema hapana, jina hilo halitakuwepo. Na wale wale 18% hawajui. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kuwaelimisha Watanzania kuanzia leo kwamba Ukawa kama neno, kama jina, kama chama hawatakuwepo kwenye karatasi ya kupigia kura. Ni vyama shirika vya Ukawa ndivyo vitakavyopigiwa kura: NCCR, CUF, Chadema na NLD. Kwa hiyo ndio uelewa huo kwa sasa wa wananchi. Swali la msingi lililowaleta watu wengi sana hapa ndio hili. Naomba ninywe maji. Uchaguzi wa rais ungefanyika leo kama mwezi mmoja uliopita ambapo tulipofanya utafiti huu, ungemchagua nani? Naomba niwakumbusheni kwamba hatukutaja majina. Hatukutaja majina. Wanayotaja majina ni wao wahojia wenyewe. Sawa? Niendelee. Magufuli 65% angechaguliwa na 65% ya Watanzania. Edward Lowassa na 25%, mwingine 3% na hajui au hakujibu ni 7%. Ukimwacha Rais Kikwete, nirudie swali. Iwapo uchaguzi wa rais ungefanyika leo, ungemchagua nani? Matokeo ndiyo hayo hapo. Tukichanganua sasa, je, jinsia, umri, wanapoishi wapiga kura una ushawishi wa aina gani? Hauna ushawishi mkubwa sana, yaani tofauti sio kubwa sana kati ya jinsia. Kwa mfano, kwanza unaona hapo kwamba Magufuli bado anaongoza, lakini tofauti kati ya wanaume na wanawake ni ndogo, na hata hapo Edward Lowassa anapendwa zaidi na wanaume, lakini tofauti hiyo sio kubwa sana, wakati Magufuli anapendwa zaidi na wanawake au anachaguliwa zaidi na wanawake, lakini tofauti hiyo kati ya 68% na 62% sio kubwa sana. Tukiangalia wakazi wa vijijini na mijini, Magufuli watu wengi vijijini ndio wanampenda zaidi, ingawa bado anaongoza, na Lowassa watu mijini wanapenda zaidi, ingawa tofauti hiyo ya 28 kati ya 28, 28% na 24% wa vijijini sio kubwa sana. Umri, niangalie hapa ni makundi mbalimbali, hizi ni rika mbalimbali. Sasa hapo tunaona matokeo yanaonyesha kwamba kadri watu wanavyokuwa wazee zaidi ndivyo wanaendelea kumchagua John Magufuli, wakati vijana zaidi wanadhamiria kumchagua Edward Lowassa. Kwa hiyo, lakini ukiangalia kijana kwa upande wa Edward Lowassa tu, kijana ana mara mbili, bora amchague mara mbili kuliko mzee, anamchagua Lowassa. Yeah. Kwa vijana wamejikita kidogo zaidi kuliko wazee kwa Lowassa, wakati upande wa Magufuli Vijana pungufu kidogo, lakini bado ni wengi sana, na wazee wa zaidi ya miaka 50 kama mimi hapa wako kwa Magufuli. Elimu je? Ukichanganua kielimu, ukiangalia hapo upande wa niseme kushoto kwenu, ni kwamba kwa upande wa Magufuli ambao hawakusoma au waliosoma shule ya msingi kidogo, waliomaliza shule ya msingi asilimia zaidi ya 60 wako kwa upande wa Magufuli. Kwa Lowassa ni wale ambao wamesoma sekondari, waliomaliza sekondari, waliosoma elimu ya juu na ufundi kidogo, asilimia 30 na asilimia 30 wako kwa Lowassa. Ha? Wasomi naonekana kwamba ni nusu tu ya wasomi ambao wako wa upande wa Magufuli. Karibu nimemaliza. Tukawauliza, je, kwa nini utampigia kura mgombea huyo? Na robo ya wahojiwa wote, sio wahojiwa tu ambao wanampa support yao Magufuli, wote wamesema kwa sababu Magufuli ni mchapakazi, asilimia 26. Na kwa upande wa Edward Lowassa ni asilimia 12 ambao wamesema kwa sababu yeye anaweza kuleta mabadiliko, na wengine wote tiriko ndio huo, kuwa na sera nzuri, karibu zinalingana, chama chake kuna tofauti, ana uzoefu wa uongozi, ana rekodi nzuri ya nyuma, asilimia 3.3, hana ufisadi. Someni hiyo ya hana ufisadi, asilimia 2.0 kwa upande wa Lowassa. Ni mwanasiasa mzoefu, karibu analingana. Ni mwaminifu, asilimia 2 na 0. Anawajali wananchi, asilimia 2 kwa Magufuli, asilimia 1 kwa Lowassa. Anaweza kupambana na ufisadi, 1 kwa asilimia 1 kwa upande wa Magufuli na 0 kwa upande wa Lowassa. Ana uzalendo wa kiongozi, wamelingana hapo asilimia 1 1. Nyingine mtaziona kwenye brief ambayo mtaipata. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi nafikiri matokeo yote haya na data pia ziko kwenye tovuti yetu hiyo hapo. Mnaweza nyinyi wenyewe mkaenda mkapakua, mkaangalia, mkafanya analysis kujiridhisha kwamba haya matokeo ndiyo sauti za wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nafikiri sasa